Yaani kiwango unaomba ndo anakuambia ehe, kuna ombi hili umelisahau, weka hili hivi, pangilia vizuri. Nachoma anakuambia hamna shida, hata kule kwetu kuzimu kuna moto. Shetani anaogopa neno, kwa maana neno limepuliziwa pumzi ya uhai wa Mungu. Wangapi tuko pamoja? Neno lililojaa pumzi ya Mungu, shetani akisikia anachanganyikiwa. Lazima tutumie neno la Mungu kumshinda adui, kumshinda mtesi. Unaweza ukatumia mistari ya Biblia moja tu ukaomba dakika 5 ukampindua mtu ambaye ameomba masaa 7, alafu akakuuliza mbona tulikuwa tunaomba wote, mbona umefanikiwa? Na ndio maana shetani anafunga watu wengi wasisome Biblia, na ndio maana shetani anadhibiti. Sasa hivi nina hakika nikisema kila mtu awashe simu yake tuingie TikTok, watu wataanza kucheka hapo, wanajiselfie, wanafanya kila kitu. Lakini neno sasa hivi kuna watu watakuwa wanaenda nje kukojoa, wanarudi, wanasinzia, wanajigonga kiti kiti, wanasalimiana huko, huyu anamgonga huyu, anamgonga huyu, masaa yasogee ili aingie kwenye maombi, maana alikuja anaumwa apone. Sikiliza, kuponywa kichwa haitakusaidia kama hauna neno la maarifa la kesho kumkemea shetani ili upone vizuri. Nikikuombea leo ukapona kiuno, kesho utaumwa mgongo ukiwa peke yako, lakini hauna neno la kukurefa ili uweze kumkemea shetani. Alafu shetani sio wa kumpigia kelele sana, ni wa kuongea naye tu, ni wa kupiga naye story tu. Yaani kuna saa mimi naombaga shetani, hivi unataka nini? Hivi shida yako kubwa hasa wewe ni nini? Hebu tuongee tusemezane hapa. Nashangaa mara moja ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa mamlaka ya kumshinda shetani na nguvu zake zote na sheria zake zote na kanuni zake zote na biashara zake zote kwa neno la Mungu. Bila neno utapiga maktani kwenye hii dunia. Sikiliza, ngoja niongee. Wangapi hapo wameajiriwa, wanafanya kazi au wamejiajiri? Wameajiriwa, wamejiajiri, wanafanya kazi. Mimi nimeajiriwa na Mungu. Mimi nimeajiriwa na Mungu cha kwanza, nimejiajiri cha pili, lakini nimeajiriwa na chuo cha Action Training Institute cha tatu. Kwa hiyo nimeajiriwa na watu watatu tofauti. Yaani nafsi yangu Vero imeajiriwa na Vero kwenye biashara, alafu ikaajiriwa na Mungu, alafu nikaajiriwa na chuo changu nachokisoma. Wangapi wana ajira, wana kazi zao? Mimi sikuombi fungu lako la kumi, mbona unafanya fanya hivi? Wewe nyoosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa iko hivi. Asante. Iko hivi. Hakuna neno linaweza kufanikiwa pasipo neno. Nimekuweka kwenye brackets au kwenye mafumbo. Hakuna neno linaweza kufanikiwa bila neno. Unaelewa ninachomaanisha nini? Huwezi kupewa kazi bila hujaambiwa maneno. Umeelewa vizuri? Cha kwanza utaambiwa unaitwa nani? Tunaomba tuone CV zako. Utaambiwa hapana, wewe hapana, credit zako hazitoshi kufanya kazi na wewe. CV zako haziendani na professional tunayotaka. Ni maneno ametumia. Lakini pia kunakuwa na mikataba ambayo unaambiwa saini. Una saini. Sasa ili umshinde shetani lazima uwe na maneno ya Mungu. Lazima usaini mkataba wa kusoma andiko la Biblia ili uwe na vitu vya kumnukuu kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unasema tu jamani, mimi naumwa kichwa, naomba niombewe. Kuna maneno. Kuna maneno ya kuongea kabisa ili nipone. Kuponywa sisi ni haki yetu, Mungu ametupatia sisi tuliookolewa kwa damu yake. Yaani sio kuomba, yaani ni haki. Lakini kwa wale wasiojua wanajua ni kuomba. Ni haki yetu kuponywa sisi tuliokombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu. Lakini hatujui process za kwenda. Lazima hivi, ngoja nikwambie, wewe unawezaje kutaka vitu vyangu lakini hunijui?
Unakuja hapa unataka nikupe pesa zangu, lakini unijue. Unakuja hapa unaniambia, "We mama, naomba nisaidie 5,000." Lazima unijue mimi naitwa nani, CV zangu. Je, nikikuloga na hiyo hela nayokupa? Lazima ujue kanuni za kumwendea Mungu. Ni neno lipi linafaa kwenda wakati nikiwa mgonjwa? Ni neno lipi linafaa nimwendee Mungu wakati ninahitaji pesa? Ni neno lipi ninahitaji kumwambia Mungu wakati ninahitaji kusafiri? Ni neno lipi ninahitaji kumwambia Mungu wakati ninataka kulala? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Eh? Wewe umekariri tu, Bwana ndiye mchungaji wangu ukisafiri, Bwana ndiye mchungaji wangu, nitakuwa na wewe ukinichunga nikisafiri. Haya, unakuja unakaa hapo, unaenda unakaa unaanza kuomba, Bwana wewe ndiye mchungaji wangu, utanilinda nikilala. Hey, unaenda tena kwenye biashara, Bwana ndiye mchungaji wangu, utanilinda kazini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nitafundisha mikono yenu kupata nini? Kupata nini? Kwa hiyo kuna neno kabisa la kuhakikisha pesa zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje? Nitafundisha mikono yako kupata faida. Kwa hiyo Mungu, ninapoingia kwenda kwenye biashara, wewe uliyesema kwamba utafundisha mikono yetu kushika fedha, kupata faida, ninakuita Baba, ibariki mikono yangu, ninachokifanya niweze kushinda. Ukienda kulala, ina andiko yake. Kitabu cha Zaburi nasema hivi, utalala kama mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Ukisafiri, Bwana ndiye msafiri wangu. Ipo kwenye Biblia, unasafiri na Bwana. Uniongoza katika njia zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekamata kamstari kamoja ka Biblia, hata ukikamatwa ukiitwa kwenye nyumba ya watu, tunaomba uombee chakula, unaanza nalo, unajua Bwana amesema ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Baba bariki chakula. Hata mimi niliyesoma theolojia nitakuangalia kwamba toka nje. Nikimaliza kuombea chakula njoo kula. Toka. Yesu asifiwe.
Amina.
Soma Biblia uelewe Biblia. Siku hizi tuna simu janja, kuna Biblia ya kila namna. Soma. Chukua muda wako nusu saa, soma Biblia, upate mistari ya Biblia kukusaidia, kukutetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 18, hatua za kushinda vita. Biblia inasemaje mtu wa Mungu? Wangapi wamefika? Wengine hata hawajagusa hiyo Biblia. Hiyo ndo hatua mojawapo ya ujinga duniani. Aha. Kila wangapi wameshafika wamefungua Biblia? Wengine bado hawajafungua na mtolea macho. Mathayo 18:18. Aha.
Mathayo 18:18, maandiko yanasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Wangapi wamewahi kusoma mstari toka wamezaliwa? Yaani toka wamezaliwa wamewahi kusoma hiyo kitu? Au unasikiaga tu Bwana Yesu nafunga, na unasema nafunga, hujui hata imetoka wapi. Usiwe mnafiki. Tuko na nabii wa Bwana. Wangapi wamewahi kusoma hilo andiko? Eti angalie tita roho kanisa walifika. Hey, andiko rahisi hivyo. Sasa wewe shetani unamfungaga na nini? Na kamba za kwenu. Eh? Unaenda unachukua ile kamba sijui ni ya miti, maana za kwenu itakuwa ni ya miti, hata sio hii kamba ya nani ya katani tunasuka wote duniani, hata nje ya nchi wanasuka. Eh? Unamfungaga na nini sasa? Kama hapa ni robo ya kanisa ndio wamewahi kukutana na hilo neno. Haya, ngoja nikusaidie. Wangapi wana Biblia? Twende wote tusome. 1 2 3.
Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Aha. Eh. Ehe. Eh. Okay. Kuna neno moja la kinafiki watu wanaongea. Biblia imesema wawili watatu wakutanikapo nami nitakuwa juu yao. Hawajai kusoma hilo andiko, wamekusikia mtumishi akihubiri. Ehe, mstari unaofuata. Eh. Eh, sala saba wote basi, 1 2 3 twende. Eh. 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 Nimesikia hapo minong'ono kama shetani amepitisha neno hapo sha akafunika moja.
Moja, mbili, tatu, twende.
Tena nawaambia.
Ah, mchungaji msinzingue. Ehe, twende wote.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote.
Eh. Eh. Mchungaji, mbona unakimbiza washirika wangu? Unajua hawajawahi kusoma hiki. Sasa si tusome wote pamoja. Haya, moja, mbili, tatu, twende.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani,
Eh. Eh. Ehe, watakapopatana duniani. Hebu sema basi. Mna kweli mnaongea lafuzi gani?
Watakapopatana duniani,
Mbona watakapopatana tete duniani?
Watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa Baba yangu aliye.
Ehe. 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 Mstari wa 18 anasema lolote mtakalofunga duniani na mbinguni limefanyaje? Na mtakalofungua duniani na mbinguni limefanyaje? Lakini wawili wenu mtakapokutana kwa ajili ya Bwana, na mimi Bwana nitakuwa wapi? Mbona msemi wale ambao hawajasoma Biblia? Nimewapa ofa msome, mtakuwa katikati. Hiyo nimeshindwa kusema jamani. Gamila. Bwana asifiwe. Kwamba hivi wawili wenu mtakapokutana kwa ajili ya jina lake mtapewa. Lakini zaidi sana anasema hivi kitu kimoja usichokijua. Anasema kwamba mtakapopatana na mtakaloomba mtapewa. Wewe mpaka leo bado unafunga maroho ya umasikini na unaomba utajiri mpaka leo hujapewa. You are not serious. Kwanza hauna imani. Yaani mpaka leo unafunga ugonjwa wa kichwa. Hey, jamani, nafunga ugonjwa wa kichwa hautanipata tena. Utakupata kwa sababu hauna neno la kusimamia. Umefunga roho ya ajali, umefika pale TFM umegongwa watoto na basikeli. Na ulifunga huko. Kwa sababu haujui hilo neno, shetani anajua wewe mwenyewe ni mwizi mwizi, hilo neno umeiba. Kwake haupo, kwa Mungu haupo. Yesu atusaidie.
Amina.
Anasema chochote mtakachokifunga hapa duniani na mbinguni yeye Mungu atawasaidia kufanyaje? Na chochote mtakachofungulia hapa duniani na kule mbinguni atafanyaje? Na jambo lolote mtakalopatana mkamuomba Mungu, Baba aliyoko mbinguni atafanyaje? Sasa nyie mna hizi si hatua za kumshinda shetani kabisa. Yaani kama mimi hapo naingia kanisani naomba, Baba, katika jina la Yesu, hii roho ya mauti inayenitesa ninaifunga kwa Mathayo 18:18, ninaidhibiti hii ugonjwa, hii tatizo, huu msiba, haya majaribu, huu masikini, hii fedha, Mathayo 18 mstari wa 18. Baba, nimefunga. Kwa nini nimefunga nikiwa najiamini? Amesema sisi miungu tulioko duniani, sisi ni kwa sura yake na mfano wake, na anapendezwa na watakatifu walioko duniani, kwa maana hao ndio walio. Sasa kama Mungu anapendezwa na utakatifu wangu, kwa nini asinisikie? Kwa nini asijibu maombi yangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nakwambia hata saa nyingine nzi anaingia kwenye ugali, unataka mtumishi apige simu kwa sababu unga ulikuwa umebaki huo huo, uombee ili ukila usiharishe. Haleluya.
Amen.
Si kuna mtu amenielewa?
Amina.
Adui ni mtu yeyote anayezuia hatua za maisha yako. Adui ni mtu yeyote anayezuia hatua za maisha yako. Kuna watu wanafikiri maadui hivi. Sikiliza, naomba nikuulize, hivi kuna mtu anaweza kukuzuru kama hakujui? Si unijibu.
Hapana.
Kuna mtu anaweza kukuzuru kama hakujui?
Hapana.
Wanaozuruki kama hakujui ni wale wapiga zongo tu, kwa maana macho yao saa zote inawaza tu uchawi. Akikuangalia hapo anakulamba. Lakini uchawi serious, hakuna mtu anaweza kukuloga kama hakujui.